Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu hiki cha Ndoto Yangu Maisha Yangu. Usikubali kuitupa ndoto yangu, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Na kabla sijaendelea na ndoto hii ya kuota naharu fil manami, tunasema kuota mto usingizini. Wale wanaota anavuka mto, anakoga kwenye mto, anateka maji ya mto, anafua mtoni, yani vitu kama hivyo yani. Kwanza ni kuombe hapo chini ya video yako kwa upande wa kulia katika simu yako hiyo kuna maandishi yameandikwa subscribe. Hayo maandishi yabonyeze mara moja, itakuja alama ya kengele, kisha hiyo nayo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na kila zuri litakapotokelezea hapa, basi mimi na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Nahar fil manami, kuota mto usingizini. Tunasema ndoto ya mto inajulisha riziki nyingi yenye kuendelea. Hiyo ni ndoto ya mto. Lakini ndoto ya mto inajulisha mali njema za watu. Lakini pia ndoto ya mto inajulisha shida na mitihani. Ndoto ya kuota mto inajulisha harufu ya uozo. Ndoto ya mto inajulisha fitna. Ndoto ya mto inajulisha mafuriko. Zote hizi ni fasiri za ndoto ya mto, yani yule kuona mto kama mto tu basi. Sasa tutakuja kunyambua hapa maana zake kulingana na mwendelezo wa baada ya kuona mto ilikuwaje, au kabla ya kuona ule mto nyuma ilianzaje katika hali za namna hiyo. Sasa nianze na nukta yangu ya kwanza ya ndoto ya kuota mto usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mto, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba huyo ni mwanamume mwema. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema nahar fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mto kisha akaingia ndani yake huo mto wenyewe, basi ndoto hiyo inakujulisha huyo ni mwanamume mnafiki anayetokea kwa watu wakubwa katika hali za namna hiyo. Hivyo kwa mto wa namna hiyo katika ndoto si vyema kunywa maji yake. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Baqara aya ya 249 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Falamma fasala Talutu bijunudi qala inna Allaha mubtaliikum binahari faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihim qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allahi kam min fi'atin qalilati ghalabatin fi'atan kathiratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin.
Hayo ni maneno ambayo yanarandana na nukta hiyo ya pili ya ndoto ya kuota mto usingizini. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema nahar fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka mto kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, yani karuka juu kwa juu mpaka kule upande wa pili, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utaokota katika matatizo, utaokoka katika matatizo mazito na shida nzito, na utanusurika kutokana na adui zako. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema nahar fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota mto unatokea nyumbani kwake na haujamdhuru mtu yoyote, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Yani ule mwanzo wa mto unaanzia ndani kwako ndio unaenda huko unakokwenda, kwao unaanzia hapo. Basi ndoto hiyo inakujulisha huo ni wema unaoutenda katika watu. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema nahar fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amegeuka kuwa mto, yani wewe mwenyewe ndio umegeuka kuwa mto, unachirizisha maji, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba ajali yako imekaribia kwa sababu ya damu. Fasiri yake ya pili tunasema utapatwa na matatizo mazito. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema nahar fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia katika mto kisha akaona maji yake kama yanataka kumchukua kwa nguvu sana, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Manake ataingia mtu mkubwa katika mji na utapatwa na mitihani na matatizo makubwa na hofu kubwa kutoka kwa mtu huyo mkubwa aliyeingia katika mji. Mungu atulinde, Mungu atuhifadhi. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema nahar fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mtoni kisha maji ya mto yakawa na utulivu tena masafi na ukanywa maji yake, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Utapata kheri nyingi sana maishani mwako, maisha yatakuwa mazuri sana kwako kulingana na kiwango cha maji utakachokunywa, na hayo yatatokana na mwanamume mkubwa tena mwenye cheo. Nukta ya nane ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anateka maji katika mto, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata mali kutoka kwa mtu mkubwa sana kulingana na ukubwa wa mto na udogo wake huo mto wenyewe. Nukta ya tisa ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema nahar fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa anavuka mto kwa kutoka upande mmoja hadi upande mwingine, na ndani ya mto kukawepo tope, mawimbi, visiki na vitu kadhalika kama mamba, sijui vitu gani, mawe mawe vya kuchoma na mambo mengine mengi, basi ndoto inakujulisha haya yafuatayo. Unakata na unataka kuiangamiza matatizo na mitihani na hofu yako. Yani unataka, maana yake unataka kuiangamiza matatizo na mitihani yako na hofu yako ulionayo. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema nahar fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unataka kumchukua au akaona kuwa mto unamchukua au unachukua wanyama wake au vyombo vyake, basi ndoto inakujulisha haya yafuatayo. Hayo ni madhara yatakayokukuta na hasara utakayoipata.
Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema nahar fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatembea kuelekea nyumbani kwake na maji yake ni masafi sana. Yaani mto unatoka huko unakotoka unakuja kuelekea nyumbani kwako. Subhanallah, lakini maji yake ni masafi sana. Basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utajiri unakuja kwako, mali zinakuja kwako, utapata wepesi maishani mwako, na watu wa nyumba hiyo wananeemeka au wataneemeka katika hali za namna hiyo. Mashallah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na aifanye ndoto yako iende kuwa tukio litakalotokea. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema nahar fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatembea kuelekea nyumbani kwake. Yaani mto unatoka huko unakotoka unakuja nyumbani kwako wewe. Subhanallah. Na watu wakaendelea kunywa maji ya mto huo, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata utukufu mkubwa sana na utajiri mkubwa sana, na watu wa kijiji hicho wataneemeka sana, na wageni wengi watakuja kwako na watataka msaada kwako, basi usiwanyime. Mashallah, Mwenyezi Mungu jalie kheri wallahi kwa kila atakayeota ndoto ya namna hii. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema nahar fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea juu ya maji ya mto, basi njozi inakujulisha ya kwamba una nia nzuri sana, una afya njema sana. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa mto wa Kauthar, mto wa Kauthar, basi ndoto yake hiyo inamjulisha kwamba utapata nusura kutokana na maadui wanaokuzunguka. Nukta ya 15 ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakunywa maji ya mto wa Kauthar, basi ndoto inakujulisha kuwa utapata elimu, utafanya vitu kwa uhakika, utafuata sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Kauthar aya ya kwanza, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu alazim. Ikhwani, nipende kuishia hapa katika nukta hii ya 15 ya ndoto ya kuota mto usingizini. Biidhnillahi yarhamukumullah, tutakuja kuonana kwa mara nyingine tena panapo afya, kheri na salama na uzima pia wake Allah tabaraka wa taala. Kama atanijalia, tutakuja kuendeleza muendelezo wa ndoto ya kuota mto usingizini. Kabla sijakuaga, nikuombe hapo chini ya video hii upande wako kulia mwa simu yako kuna maandishi yameandikwa subscribe. Nikuombe abonyeze maandishi hayo mara moja. Kisha baada ya hapo itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Kwa nini? Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na kila zuri linaloletwa ndani ya channel yetu hii, mimi na wewe ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.